Mkurugenzi mkazi wa shirika la maendeleo la watu wa Marekani USAID Veraya Kate amesema shirika hilo linaridhishwa na shughuli za uendelezaji wa kilimo cha mazao ya mboga mboga, matunda na viungo zinazofanywa kwa ushirikiano baina ya serikali ya Tanzania na sekta binafsi, huku akiahidi kuendeleza ushirikiano katika kuhakikisha ukuaji wa sekta hiyo unashamiri. Ni wakati wa ziara yake ya kutembelea asasi kilele ya TAHA inayojihusisha na uendelezaji wa kilimo cha horticulture hapa nchini na kuona miradi mbalimbali inayotekelezwa kwa ufadhili wa shirika hilo, ambapo Veraya anaeleza kuridhishwa zaidi na ushirikiano wa vijana wakiwemo wa kike kwenye sekta ya horticulture.
Nimefurahi sana kufika Arusha. Tulifanya kazi kwa muda mrefu hapa na tunajivunia sana ushirikiano na TAHA. We've worked together for a long time, USAID and TAHA, and I'm so pleased today I really had the opportunity to see the impact of this work on the ground with my friend Jackie here. So for example, we're here at a chili farm right now with these two amazing women farmers who are new young women who are engaging in farming. So we're bringing youth into the industry. We're unlocking the potential of the different types of products that Tanzania has. We have chili, bitter gourd, we saw, long beans, and really trying to build up the economic capacity, looking at livelihood opportunities and at building up youth and young women. So it's such a wonderful collaboration. And I'd love to hear some of Jackie's views and to thank her for the partnership on that. But from USAID's perspective, we're really, really pleased to see what's happening in Tanzania's potential.
Awali akieleza mafanikio yaliyofanikiwa tangu kuanza kwa ushirikiano na USAID mwaka 2007, afisa mtendaji mkuu wa TAHA Dr. Jacqueline Mkindi anasema moja kati ya mafanikio yaliyojitokeza ni pamoja na usambazaji wa teknolojia.
Ya wakati kabla USAID hawajafika, tulikuwa tunaongelea zaidi usafirishaji wa maua na thamani ya export ya horticulture kipindi hicho cha miaka 2007 ilikuwa labda dola za Kimarekani milioni 60 tu. Lakini sasa hivi mpaka tumefika 2020-2021, Tanzania ilikuwa inapeleka mazao nje ya nchi yenye thamani ya dola za Kimarekani zaidi ya 770 milioni. Lakini kwa hiyo unaona ukubwa wa export ulivyoongezeka hapo. Na hata kwenye labda namba ya wakulima. Wakati USAID tunaanza nao kazi, wakulima walikuwa wachache sana. Kama tunaongelea wakulima 400,000, 300,000. Sasa hivi zaidi ya 6.5 million farmers nchini Tanzania wamenufaika na kazi hii kubwa ambao wanafanya USAID, lakini vile vile na wadau wengine.
Mafanikio mengine kwa mujibu wa Dr. Mkindi ni kuwepo kwa mfumo wa usafirishaji na kupanuka kwa soko la nje la mazao hayo ya horticulture. Ramadhani Mvungi, Azam News, Arusha.
Kumi daima damta.
Azam TV, burudani kwa wote.